Oya.
Oh.
Hapa tumsubiri bosi mwanangu, maana kazi yenyewe ilikuwa ngumu.
Shamba kabisa.
Bosi. Vipi?
Mmemaliza kazi?
Tumeshamaliza.
Kazi iko fresh?
Fresh kabisa.
Unajua mimi kwenu huwa sinaga wasiwasi maana naelewa vizuri.
Mwanangu.
Naelewa vizuri kazi zenu. Kwanza niwalipe chenu maana hata maandiko yenyewe yanasema mtu anapomaliza kazi Alipo kabla jasho
Alipo. Halijakauka sana.
Halijakauka. Mtu anapomaliza kazi alipo kabla jasho halijakauka bwana.
Kweli boss kabisa, kweli hiyo kweli.
Pesa hii hapa. Pesa hii hapa jamani. Nachukua.
Kweli kabisa bosi, hapo umefanya unyama. Kwa sababu sisi kazi tumeshamaliza.
Sawa.
Watajiri. Cha kwako umemaliza.
Sawa.
Asante kwa kutulipa.
Halo?
Kwa vipi mwanangu?
Anakuja, mzigo umefikisha? Anakuja.
Sasa.
Sasa wewe hapa
Wewe mfanye hivi, nipe kwanza changu kabisa, unajua kitu cha mtu akilali.
Yaani unajua hizi wametupa shilingi ngapi?
Hiyo si 11,000.
Unakumbuka na kudai shilingi ngapi?
6,000.
6,000. Umesema shilingi ngapi?
Mimi na 6,000.
6,000. Kwa hiyo 6,000 nishakata hapa. Kwa hiyo mimi naona bado hapa sina cha kukupa. Kwa hiyo nanyoka nayo mazima.
Kumbe mwanangu wewe ni snitch kabisa mwanangu. Kwa hiyo hela yote kabisa umekata juu kwa juu mwanangu, nigie hata 2,000 basi.
Kwa mwanangu mimi nakwambia sikupi hata mimi, hata hiyo 2,000 yenyewe mwanangu mimi sikupi.
Haina noma, wewe si ni mjanja.
Mimi sikupi kabisa.
Haina noma mwanangu, tutakutana sisi sio milima mwanangu, haina noma.
Maana mimi Kabisa.
Utaona.
Vipi mke wangu? Jua kali sio mchezo.
Kwa kweli sasa jua linachoma sana. Vipi kazi?
Kazi bana ngumu sana. Yaani nimefika pale ofisini. Kuna hasara moja hivi imejitokeza pale na mfanyakazi mmoja akatia hasara kampuni, nakwambia bosi kacharuka kinoma. Ndio maana leo nimeamua nije mapema kwa sababu kule kazi hakuna, kazi hazifanyiki. Unaona? Kwa hiyo ni changamoto. Vipi lakini kwa hata kuna hata machaichai huko ndani.
Odi.
Karibu, vipi?
Asafi.
Na karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Sasa
wewe kaa hivi, mimi ndo nikae hapa katikati. Sasa mwamba, mimi nimekuja nahitaji mnisaidie wewe na mke wako hapa. Kuna jamaa mwanangu tumepewa hela mwanangu na bosi, hela nyingi sana. Sasa yule jamaa mwanangu akajikuta mjanja akanitapeli ile hela. Sasa nataka wewe hapo umshawishi mke wako, yaani uwe kama vile umemfumania. Wakutane na yule jamaa kama vile umemfumania ili mwanangu tuchukue ile hela alafu tutagawana pasu pasu.
Baba, japo nalona hela lakini ile swala naona kama vile gumu gumu fulani hivi ndani yake. Sasa wewe unadhani kwamba nimtume mimi mke wangu aende? Kwamba tukafumanie. Tukichelewa.
Ukichelewa kufanyaje?
Tukichelewa sasa wameshafika ghetto hivi. Nimemtuma ameenda, wako ghetto hivi. Tumechelewa
barabarani tu, wanakutana tu barabarani.
Kumbe
Barabarani tu inaonekana umemfumania basi, afu baada ya hapo binti anatakiwa aseme kwamba ni kweli wana mahusiano. Tuchukue zile hela zote. Alafu mwanangu tunagawana pasu pasu. Tunagawana fungu la 10 au unasemaje?
Sawa, hiyo point, lakini sasa wewe nakujua, wao ukinizunguka.
Mimi hiyo kazi siwezi.
Oi. Sikiliza mke wangu. Sasa fanya kitu kimoja. Hapa inabidi niongee na mke wangu kwanza. Sawa? Nikishaongea na mke wangu tukubaliane, tuelewane. Sawa? Baada ya hapo sasa mimi nitakutafuta. Alafu twende sasa kwa huyo mtu huyo. Sisi tumeelewana vizuri?
Nakuelewa.
Kwa sababu unasemaje?
Usinifelishe sasa.
Wewe bana nenda.
Usinifelishe basi, tujitahidi.
Nenda. Niongee kwanza na mke wangu, sawa?
Haya.
Ila masuala kufika hapo unaanza kumshika bega mke wangu.
Na wewe usiwe snitch sasa.
Hapo usizingue wewe. Nakwambia ukweli usizingue. Bana nitakuroga mimi sio mchezo. Sasa mke wangu sikia. Sasa nadhani umemuelewa vizuri bwana aliyotoka hapa.
Nimemuelewa.
Umemuelewa eh? Sasa bana ile mke wangu ile dili. Na ukiangalia jinsi maisha yetu sasa hivi yalivyo magumu hapa nyumbani. Ili dili mke wangu. Sasa cha msingi inabidi uende, sawa eh? Uende, mimi nitakupatia namba za huyo bwana, sawa? Umshawishi mpaka aingie kwenye line. Akiingia kwenye line, yani kabla hamjafanya kitu, sisi tunafika pale, tunafumania, tunachukua mpunga, tunaondoka.
Mimi tena niende huko.
Mke wangu. Jambo dogo sana hili.
Yaani ni jambo dogo, yani jambo tu la kutikisa kidogo tu. Huu mtu wamejaa shamba kibao. Ha? Ni kwa funyanga tu kila kitu, yani tunazoa zoa. Kwa mke wangu bwana usiniangushe. Kwa ndio hivyo sasa mke wangu.
Ah, sawa mume wangu, nimekuelewa.
Unielewa?
Nimekuelewa.
Ndio nakupenda sana. Sasa mke wangu, tuondoke.
Ah, basi unipeleke.
Kabisa, twende kabisa.
Kaka samani.
Ah, bila samani dada.
Unajua mimi toka nimekuona nimekupenda.
Umenipenda?
Eh, nimekupenda.
Uliniona toka lini?
Nimekuona toka kule nimekuona.
Umeniona?
Eh.
Ndio ukatokea kunipenda.
Eh, nimetoka.
Kwa sababu zipi za msingi? Hem, nielekeze.
Ah, lakini mimi nimekupenda tu jinsi ulivyo.
Mbona kama vile hapa kuna kitu hivi fulani wewe?
Hamna kitu jamani. Nakwambia ni
Tulia kwanza. Una siku ngapi kwanza umeniona? Au una muda gani?
Lakini mimi nimekuambia nakupenda jamani, usinifanyie hivyo mwenzio.
Ah, sasa mimi maana bana mimi mambo ya mapenzi ndio sitaki.
Lakini unisikilize jamani.
Amna, mimi nishakusikiliza tokea kwanza mwanzo hadi mwisho. Mambo ya mapenzi sitaki.
Jamani, usinifanyie.
Wewe si mke wa mtu wewe?
Mwenzio.
Hmm?
Ah,
Wewe si umeelewa? Amna, mambo ya mapenzi sitaki, naomba tusamehane kwa hilo.
Nisikilize tu.
Tusamehane kwa hilo, tusamehane.
Oh.
Jamani, unajua umenifurahisha sana.
Hawa hapa, huyu jamaa ndo anatembeaga na mke wako.
Oa, sikiliza. Alafu wewe umeniambia kwenye vikoba. Hivi ndio vikoba. Ndio.
Sio hivyo jamani.
Hivi ndio vikoba.
Hivyo.
Oh, mwanangu sikia sere.
Oi.
Huyu mwanangu fundisho kwa watu ambao kutembea na kila kitu.
Oh, tulia Tulia basi.
Tulia,
Toa kila kitu ulicho nacho.
Hebu ongea na wewe basi.
Toa kila kitu.
Mwanangu, vipi mwanangu, toeni msamaha basi.
Msamaha kwa wake za watu.
Toeni msamaha.
Toa kila kitu wasere.
Oa.
Mwanangu kila kitu mshamba.
Eh, mwanangu, oh, hata avue na shati.
Fanya hivyo.
Mwanangu vipi?
Kisha umeshamtoa kila kitu.
Eh, mwanangu.
Toa shati, toa shati. Toa shati. Toa shati.
Ah, bro.
Jamani, msamehe, sio hivyo.
Ah, vipi unifanyia mambo gani hayo?
Mshamba nini? Changu, mtu mtondoa, achana na mshamba huyu.
Umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Utakoma.
Haina noma tu.